Niko hapa na mashabiki wa Simba, baba na mwana pamoja na swaiba wake pia ni shabiki wa Simba. Nitazungumza nao kuhusiana na mchezo leo, lakini pia ameandika hapa "Hatufungwi tena tano." Vipi ndugu yangu?
Ya, safi.
Kwa nini hamfungwi tena tano?
Ah, sidhani kama itajirudia. Tulipigwa kipigo ni kikubwa, lazima tuheshimu. Ndio maana nikaja kabisa leo kwamba nimejiandaa. Sidhani kama zitakuja tano tena.
Mmejiandaaje? Kwa mfano ukitazama morali ya kikosi, kambi ilipelekwa Zanzibar kule kwa muda.
Yaani sisi hatuna tunachokishindania isipokuwa leo tukishinda sisi ni ushindi wetu. Kwa lazima tufiche nini wanakwambia, tufiche aibu. Kwa sisi sidhani kama tutafungwa tena tano.
Mnaposema hamna mnachokipambania, mna maana gani?
Ya, tushatolewa FA, tushatolewa kilabu bingwa. Kwenye mbio za ligi kuu kitokana na matokeo yetu tunavyopata, siamini kama tunaweza tukachukua kombe, ila sisi ushindi wetu ni baada ya kumfunga Yanga Afrika.
Kwa huo ndo ubingwa wenu.
Ya, sasa tutafanyaje? Unajua kuna muda maisha yanapanda na kushuka. Lazima tukubali Simba tumeshuka na tuheshimu kushuka kwetu, ila tusidharau kupanda kwetu kesho yetu.
Mtani anaamini kwamba leo anakwenda kufanya jambo lingine, na bila shaka pia hizi taarifa unaziona na kuzisikia.
Ah, sidhani, na ndio maana hata kocha jana Gamondi alisema Simba waje kucheza mpira, wasije kulipiza kisasi. Waje tushindane, ila wakija kulipiza kisasi najua madhara yake kitakachotokea. Kwa hiyo naamini leo tuta enjoy mpira. Kwa sisi tunapenda mpira, tuta enjoy mpira mzuri, tutakuwa na matokeo mengi, japo kuna kufungwa mtu, lakini naamini tu Simba ndio timu ambayo itashinda, sio Yanga Afrika.
Ni kama Gamondi ametoa password hivi siri kwamba msiende kulipa kisasi, itakuta jambo.
Ya, unajua siku zote wazungu ndio maana wana akili, afu wazungu wanajua namna ya kumshawishi mtu. Mimi naamini Gamondi katumia ile kauli nzuri kutushawishi sisi mashabiki wa Simba. Unajua mashabiki wa Simba wamekata moto eh. Kwa hiyo katumia kauli nzuri. Of course naamini kwa kauli yake mashabiki wa Simba tutakuwa wengi sana, yani tutakuwa nusu kwa nusu. Yes.
Mtagawana uwanja.
Ya, lazima tugawane uwanja kwa sababu Gamondi angesema na mimi nitalipiza kisasi, maana yake sidhani kama kungekuwa na wana Simba ambao wanatoka hata mkoani kuja kushuhudia dabi. Kwa kwangu mimi Gamondi na mheshimu, na heshimu kauli yake, yuko vizuri.
Wapinzani unawazungumziaje Young Africans ambao sasa hivi watu wanasema kwamba wako bora zaidi, lakini pia Ally Kamwe alisema kwamba Simba tusidharau, ina wachezaji wazuri, yule Jobe ni kama Haaland.
Ya, ule ni mtego, na unajua siku zote Simba na Yanga wamezoea utani. Kwangu mimi ukiniuliza hivyo nitakwambia Yanga wako vizuri kwenye pitch, kwenye kucheza na timu zingine, ila sio wako vizuri kwenye kucheza na Simba kwa sababu kashanifunga tano, nishamfunga sita, nishamfunga tano. Kwa ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Kwenye dabi of course nitaamini kweli timu zote ziko vizuri kwa sababu dabi sio kama hivi. Na ndio maana wanakwambia wamewakabidhi wazee, lakini baada ya wazee tunaona kina Godi Yanga, Mwalimu Yanga, kina Fumau, kina Kevo, wale ndo wazee tena. Ko mimi ndo kitu kinachonishangaza. Ko nakubali.
Kama wamewaficha wazee wao kwa kazi maalum.
Amna, unajua
Kina pale Jangwani unawakuta, lakini
sasa hivi wazee wengi hawatembei tembei nini. Kwa kitu ambacho nimependa ni kwamba wenzetu kama kina Godi Yanga, kina Jimmy, kina nani, kina yani watu wale wa Yanga Yanga maarufu wale, unajua kitu walichokifanya of course tumekipenda kwa sababu huwezi kumtoa mzee nyumbani umzungushe zungushe umpigie tarumbeta. Nimependa sana walivyo design, of course na respect sana Ally Kamwe anapiga kazi fresh.
mnakubali.
Lazima nikubali, unajua mimi napenda vitu vizuri. Sio kwamba labda Ahmed hafanyi kazi nzuri, anafanya kazi nzuri sana na wana Simba ndo anaongoza kwa kutushawishi mpaka sisi wenyewe tunaitikia tunakuja uwanjani. Lakini kuna baadhi ya vitu, mfano kama jana nimeona wenzangu wanavyonyumbulika nyumbulika pale, nikaona yes, haya ni mambo ambayo tunataka wana Simba. Unajua siku zote ukiwa mtu wa mpira lazima upende burudani. Sisi tunapenda burudani, tunapenda timu inachokifanya chochote, hata kikiwa kibaya. Tunapenda sisi mashabiki tukiige na tukisapoti.
Sawa, kwako leo unaamini mnakwenda kuirejesha heshima ya Simba kwenye mchezo huu wa leo?
Ya, heshima yetu kwanza bado haijapotea kwenye taifa hili, bado inaheshimika. Na kwa nini niseme bado inaheshimika? Kwa sababu vilabu vya ligi kuu Tanzania bara viko 16, lakini vyote vinatambua kwamba Simba ni nani. Simba ndo amepandisha thamani ya mpira wa nchi hii. Toka alivyotoka kwenye msoto 2018 kuwa bingwa na kwenda kwenye makundi moja kwa moja, maana yake ameonyesha kwamba Simba ameonyesha kwamba thamani ya taifa hili.
Mpaka leo hata viongozi wa TFF wanazungumza, wanaisupport Simba, wanajua kwamba Simba amefanya nini Kwa hiyo thamani ya Simba bado haijashuka, ila inashuka kwamba hatupati matokeo mazuri ndani ya Pichi katika ligi yetu ya Tanzania.
kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo hiki ni kitu ambaye kina
tusajabisha sisi wana Simba ambao tunajitambua. Ndio maana leo mtu anaongea kauli mbaya sio mpaka anapelekwa lock up kwa sababu hasira, sio kwamba anaongea kwa kupenda, hasira. Hasira, mtu yeyote anaweza kuzungumza chochote
anachoona kinafaa kwake.
Mwenyewe leo mnaamini mambo yanakwenda vizuri?
Ya, mimi naamini kwamba mambo yataenda vizuri kwa sababu mechi wao wamewakabidhi wazee. Kwa nini wamewakabidhi wazee? Tunatambua sababu ya Wazee sisi ndio walotulea.
kuwakabidhi wazee.
Mimi sijazaliwa na kijana, nimezaliwa na mzee. Kwa hiyo hao wazee wanakuja hapa ni sawa na wazazi wangu walonizaa mimi. Nitakuja nitawasikiliza. Lakini wazee hao wako aina mbili. Kuna wazee wenye hekima na kuna wazee ambao hawana hekima. Kwa hiyo tukikutana na wazee hawana hekima, najua baada ya mechi, najua leo watakuwa wamevaa misuli na wamevaa makoti. Wataondoka bila makoti, bila misuli. Naamini kama watatuambia kitu ambaye sio sahihi. Ila wakituambia kitu sahihi wataondoka na ile jambo lao walipanga litatimia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Njoo.